Ustawi wa maisha ya binadamu hutegemeana sana na namna alivyoandaliwa kabla ya ujauzito, wakati wa ujauzito, wakati wa kuzaliwa na baada ya kuzaliwa. Hata hivyo, haishi hapo tu, bali huenda mbali zaidi na kuhesabu siku muhimu au kipindi muhimu cha siku 1000 za kwanza baada ya kuzaliwa na maisha yatakayofuata. Duniani kote, karibu nusu ya vifo vya watoto wa umri chini ya miaka 5 kila mwaka hutokana na ukosefu wa lishe bora ya kutosha unaosababisha kudhoofika kwa kinga za mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Wataalamu wanaeleza kuwa endapo mama hakupata lishe ya kutosha wakati wa ujauzito au mtoto wake hakupata lishe ya kutosha ndani ya siku 1000 za mwanzo wa maisha yake, ukuaji wa mtoto kimwili, kiakili na kimaendeleo hudumaa. Hali hiyo hairekebishiki mtoto anapokuwa mkubwa, itamwathiri mtoto kwa kipindi chote cha maisha yake. Karibu sana mtazamaji katika kipindi cha Tabibu. Leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na umuhimu wa kuwahi kliniki mapema kipindi cha ujauzito na baada ya ujauzito. Mengi utayafahamu kuhusiana na lishe bora, lakini pia chanjo ambazo anapatiwa mama mjamzito kipindi cha ujauzito ambazo zitakazomsaidia mtoto katika maisha yake mengi, katika maisha yake mbeleni na mambo mengine mengi. Mimi naitwa Yusuf Hassan Ali.
Anita Francis Mganga aka Midwife Anita, napatikana wilaya ya Bahi. Leo tutajifunza kuhusiana na umuhimu wa mwanamke mjamzito kuwahi kliniki ya ujauzito, na swala hili ni la muhimu sana kwa kila mwanamke aweze kulitambua ili aweze kuwa mama bora atakayempatia mtoto wake mwanzo bora wa maisha yake. Mwanamke anapokuwa mjamzito, mara tu anapojihisi ni mjamzito, hata kama ni wiki moja, tunamshauri aweze kwenda kliniki mapema, aweze kukutana na wataalamu wa afya, akafanyiwe uchunguzi na kuweza kuanza huduma za kliniki. Na faida ambazo mama atazipata ni zipi? Faida mojawapo, kwanza tunamshauri mama aje na mwenzi wake ili waweze kupima afya pamoja. Na katika vipimo hivi mama atapimwa maambukizi ya malaria ambao ni ugonjwa mbaya unaopoteza damu wa mama wajawazito. Na mama atakapopimwa kipimo hiki, ikiwa hatakuwa na malaria, atashauriwa mbinu mbalimbali za kuweza kujikinga na ugonjwa wa malaria ili asiweze kupata malaria kipindi cha ujauzito. Na mbinu mojawapo ni kulala katika chandarua chenye dawa, lakini pia ataweza kushauriwa kufanya usafi wa mazingira yake, ikiwa mazingira anayoishi kuna nyasi nyingi aweze kuzikata na aweze kujiepusha na mazalia ya mbu. Lakini pia mama atapimwa kipimo cha ugonjwa wa kaswende ambao ni ugonjwa hatari unaomwambukiza mtoto anapokuwa mama ni mjamzito, lakini pia unapelekea mtoto atakayezaliwa kupata upofu. Hivyo mama mjamzito atakapopimwa kaswende atapata ushauri sahihi wa kuweza kujilinda asiweze kupata ugonjwa huu na kumwathiri mtoto wake. Lakini pia mama atapimwa pamoja na mwenzi wake maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao ni ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya ngono. Lengo ni kusaidia kujua afya ya mama mjamzito pamoja na mwenzi wake. Kama tayari wana maambukizi, waweze kuanza kutumia dawa mapema ili kupunguza vijidudu katika miili yao ambavyo vinaweza kuathiri ukuaji wa mtoto. Lakini kama mama hajapata maambukizi, ili aweze kuelekezwa namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa ajili ya faida ya afya yake na afya ya mtoto wake aliyo tumboni pia. Lakini hata wale ambao tayari wana maambukizi, zipo mbinu mbalimbali atakazoelekezwa na mtaalam ili kuweza kuzuia maambukizi yasiende kwa mtoto wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua na hata wakati wa kumnyonyesha mtoto wake. Lakini sio vipimo tu, mama anapowahi kliniki mapema inamsaidia kupatiwa dawa kinga mbalimbali, mfano nyongeza ya madini chuma ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuzuia kupata mtoto mwenye matatizo ya kimaumbile kama mdomo sungura, kichwa kikubwa na mgongo wazi. Na dawa hizi wataalamu wa afya tunashauri mama aweze kuzitumia miezi 3 kabla hajawa mjamzito, lakini Kutokana na ufinyu wa elimu, sasa mama anapojigundua ni mjamzito ni muhimu awahi kliniki ili aweze kupewa dawa hizi kabla hajafikisha miezi 3 ya ujauzito wake ili kumkinga mtoto, lakini pia atasaidiwa na vidonge hivi kuongeza damu yake mwilini ili kuruhusu matumizi ya damu katika mwili wake, usafirishaji wa vitu mbalimbali kwenda kwa mtoto pia yaweze kuwa rahisi. Huwa tunashauri aje na mwenzi wake ambaye ni mume wake amempatia huo ujauzito, aje naye. Lengo la msingi ni baba pia apate uelewa wa mambo yote muhimu ambayo mama mjamzito anapaswa kuyafahamu ili waweze kusaidiana. Baba anapokuja naye mama kliniki, inasaidia baba kuelewa hatua zote za ujauzito anazopitia mama, baba kutoa msaada wa kisaikolojia ambao mama atauhitaji kutokana na mabadiliko mbalimbali ya homoni ambazo mama anayapitia. Lakini pia baba anapokuja kliniki anaboresha mahusiano kati yake na mke wake na upendo katika familia unakuwa imara. Hivyo tunahimiza sana mama mjamzito aje na mwenzi wake waweze kunufaika kwa pamoja. Lakini mama kadiri anapokuwa anarudi kliniki, huwa tuna huduma ya kuwapatia vidonge vya kukinga na minyoo. Vidonge hivi mama anapewa kuanzia wiki ya 20 ya ujauzito wake ili kumsaidia aweze kujikinga na ugonjwa wa minyoo ambao ni hatari, kwani unachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza damu mwilini mwa mama na kumfanya mama akaangukia katika ugonjwa wa anemia. Na mama anapomaliza miezi 3 ya kwanza, huwa pia tunasisitiza ni muhimu sana kama mama ana allergy na dawa za salfa, ni vizuri akapatiwa dawa kinga ya ugonjwa wa malaria ambayo inaitwa SP kwa kifupi. Vidonge 3 mama atakunywa na kila baada ya mwezi atarudia tena. Mama kuanzishiwa chanjo ya ugonjwa wa pepopunda kwa wale ambao bado hawajapata, kwani ugonjwa huu ni mbaya na unaathiri afya ya mtoto pia ambaye yupo tumboni mwa mama. Na chanjo hii inatolewa kwa utaratibu maalum. Ziko dozi 5. Mama atachoma dozi ya kwanza mara tu anapoanza kliniki ya ujauzito, lakini atarudia dozi ya pili baada ya mwezi mmoja tangu alipochoma ile chanjo ya kwanza, na dozi ya tatu mama ataichoma baada ya miezi 6 tangu alipopata chanjo ya pili. Baada ya hapo mama huyu atapumzika mwaka mmoja, na hata akiwa amejifungua huwa tunashauri mama arudi tena achome chanjo ya 4, lakini pia atapumzika mwaka mmoja mwingine ndipo aje kumalizia chanjo ya 5. Na baada ya kumaliza chanjo zote hizi, mama huyu atakuwa na kinga ya miaka 20 pasipo kuchoma tena chanjo ya pepopunda, hata kama atapata ujauzito mwingine. Lakini katika kliniki hii ya wajawazito, mama anapokuja atapata elimu mbalimbali. Elimu ya kwanza ni kujikinga na dalili za hatari na kuzigundua mapema. Anapoona dalili mojawapo ya hatari, ni muhimu akawahi kliniki ili kupata msaada wa haraka. Na dalili mojawapo ni kichwa kuuma sana. Mama anapokuwa mjamzito, hatupendi kuona mama anapata matatizo ya kuumwa kichwa, kwa sababu yanaonyesha dalili mbaya, huenda mama atapata kifafa cha mimba. Lakini mama huyu pia tunamshauri kuwa atakapoona mapigo yake ya moyo yanaenda haraka sana, ni muhimu akawahi kliniki kwa ajili ya kupata msaada wa haraka ili kugundua ni kwa nini mapigo ya moyo yamebadilika na yanaenda mbio, ili akaweze kukingwa yeye na mtoto wake. Lakini mama anapokuwa mjamzito, hatutarajii kuona ya kwamba mama anatoka na damu. Akiona hata tone dogo la damu, mama huyu tunamshauri akawahi kurudi kliniki ya ujauzito kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Lakini pia hatutarajii kuona mama anatoka maji.
ukeni kabla ya wakati wa kujifungua. Kwa hiyo tutamfundisha mama anapokuwa kliniki ya kwamba anapoona dalili hizi ni muhimu akawahi kituo cha kutoa huduma za afya aweze kupata msaada wa haraka. Lakini pia sambamba na dalili hizi, zipo dalili nyingine ambazo mama anaweza kuziona. Anaweza kuvimba, akavimba uso, akavimba mikono, akavimba na miguu. Anapoona dalili hizi zote ni muhimu akawahi kituo cha kutoa huduma za afya, kwani dalili hizi zinaashiria mama anaenda kupata kifafa cha mimba ambacho ni kibaya sana. Lakini pia dalili nyingine, tumbo kuuma sana. Mama anapojisikia hali hizi zote ni muhimu akawahi kituo cha kutoa huduma za afya. Ni muhimu sana mama mjamzito akazingatia lishe bora inayozingatia makundi matano ya chakula. Kundi la kwanza linahusisha mimea jamii. Kundi la kwanza linahusisha nafaka, mizizi na ndizi za kupika. Na kundi hili linahusisha vyakula kama mahindi, mchele, mtama, mihogo, magimbi, viazi pamoja na ndizi za kupika. Na kundi la pili linahusisha mimea jamii ya kunde na yenye asili ya wanyama. Na vyakula vinavyopatikana katika kundi hili ni kama samaki, maziwa, dagaa, maharage, choroko, njegere, mayai, njugu mawe na vipo vyakula vingine pia. Na kundi la tatu linahusisha mboga mboga za porini pamoja na zile ambazo wanalima na kuziuza sokoni. Na kundi la nne linahusisha matunda ya porini pamoja na yale ambayo yanalimwa na kuuzwa sokoni. Na kundi la tano la chakula linahusisha mafuta, sukari na asali. Hivyo mama mjamzito tunamshauri sana kuzingatia ulaji unaozingatia haya makundi matano ya chakula ili aweze kunufaika na virutubishi ambavyo vipo ndani ya kila kundi la chakula, ili viweze kumjenga mwili, viweze kumkinga dhidi ya maradhi, aweze kuwa na afya njema yeye pamoja na mtoto. Lakini jambo la muhimu sana katika ulaji unaofaa ni muhimu mama akanywa maji ya kutosha na akapate muda wa kupumzika. Lakini elimu ya msingi nyingine tunayoitoa kipindi cha kliniki ya ujauzito ni maandalizi ya kujifungua. Mama anapojihisi ni mjamzito tu, anapaswa kuanza kufanya maandalizi yake ya vifaa vinavyomuhusu yeye pamoja na mtoto. Lakini pia elimu kubwa tunayoitoa nyingine ni kuhusu unyonyeshaji. Kipindi cha kliniki ya ujauzito tunawahimiza wakina mama wajawazito kwamba wajiandae kisaikolojia, wajiandae katika ulaji unaofaa ili waandae miili yao iweze kutengeneza maziwa vizuri mapema, ili anapojifungua asipate changamoto ya kupungukiwa maziwa katika zile siku za mwanzo, na hii itamsaidia kuanza kufurahia tendo la unyonyeshaji mapema. Na mama anayejifungua sasa, tunamshauri ya kwamba katika lisali moja tangu mtoto ametoka katika tumbo lake, amuweke ngozi kwa ngozi, wagusane naye ili kuchochea homoni za maziwa ziweze kufanya kazi. Na mama anapaswa kumweka mtoto katika chuchu yake ili mtoto anapoanza kuvuta, mwili unapeleka taarifa ya kwamba maziwa yanahitajika ili yaweze kuanza kutengenezwa na yaweze kutolewa. Na mama katika wakati huu tunamshauri awaze zaidi kuhusu mtoto wake, afurahie uwepo wa mtoto wake na maziwa yataanza kutoka vizuri. Umuhimu mkubwa wa mtoto kunyonya katika lisali moja ni kumpatia maziwa ya mwanzo ambayo ni ya njano. Yale maziwa tunaamini ya kwamba yana virutubishi vingi, yana viinikinga ambavyo vinamkinga mtoto dhidi ya magonjwa, vinampatia kinga dhidi ya magonjwa. Kwa maana mtoto amekuja katika ulimwengu wetu, atakutana na hali ya hewa mpya na magonjwa. Hivyo anaponyonya maziwa ya kwanza ya mama yatamkinga dhidi ya magonjwa. Lakini pia yataleta mahusiano mazuri baina ya mama na mtoto. Mtoto anapoanza kunyonyeshwa, anaanza kunusa harufu ya mama yake, anapata mahusiano mazuri kati ya mama na yeye mtoto. Ni kumfanya mtoto akingwe dhidi ya magonjwa, hususan magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya kifua kikali, yani pneumonia. Mtoto anakingwa na magonjwa.
Lakini faida nyingine kubwa ya maziwa ya mama, faida ya maziwa ya mama yana gharama nafuu kwa sababu yapo moja kwa moja kifuani kwa mama, hatutumii fedha kwenda kuyanunua. Hivyo mama ni muhimu akajiandaa vizuri ili anapojifungua asitumie fedha tena kuhangaika kutafuta chakula cha mtoto, mtoto anufaike na maziwa yake. Lakini faida nyingine ya maziwa ya mama, inasaidia mama huyu aliyetoka kujifungua kuweza kurudisha kizazi katika sehemu yake kwa wakati, kwa sababu itapunguza utokaji damu nyingi, kwa maana homoni ya oxytocin itamwagwa vizuri na itamsaidia mama kupunguza maumivu makali ya tumbo na kurejesha kizazi sehemu yake pasipo shida yoyote. Na faida nyingine ya maziwa ya mama, mama akinyonyesha vizuri katika hii miezi 6 ya mwanzo inakuwa ni njia ya asili ya uzazi wa mpango. Mama katika hii miezi 6 ya mwanzo hataweza kupata mimba ikiwa atanyonyesha vizuri, lakini pia atachelewa kurudi katika mzunguko wake wa hedhi, hivyo mama ataitumia kama njia ya uzazi wa mpango. Lakini pia faida nyingine ya maziwa ya mama ni kumpatia mtoto IQ nzuri. Mtoto anayenyonyeshwa maziwa ya mama katika miezi 6 ya mwanzo vizuri pasipo kupewa kitu chochote, inamfanya mtoto kujengeka ubongo wake na kumwandaa kuwa na akili timamu, akili ambayo haitakuwa ya kusukumwa sukumwa. Hivyo maziwa ya mama ni utajiri mkubwa kwa mtoto chini ya miezi 6. Lakini sio chini ya miezi 6 tu, anapaswa pia kuendelea kunyonyeshwa hadi miaka 2. Na mwisho kabisa, mama ambaye amekuja kliniki mapema atazidi kupata elimu nyingine ambapo inahusisha masuala ya uzazi wa mpango, ili mama aweze kufurahia tendo la unyonyeshaji vizuri, ili aweze kufurahia malezi mazuri ya mtoto wake. Mama ataelekezwa kwamba atakapojifungua ni muhimu akachagua njia ya uzazi wa mpango itakayomfanya mama aupumzishe mwili wake uweze kujijenga upya, na pia aweze kuwa na muda wa kutosha yeye na mtoto wake waweze kunyonyeshana vizuri, waweze kujenga miili ya mama na mtoto vizuri, ili afya ya mama na mtoto chini ya miezi 6 iweze kuimarika. Na haya ni baadhi ya mambo muhimu ambapo mama mjamzito anapowahi kliniki huwa tunamfundisha na tukitarajia kwamba mama akiyazingatia yatamsaidia kuwa na afya njema kipindi cha ujauzito, lakini pia kuwa na afya njema kipindi cha unyonyeshaji na kumjenga mtoto wake asisumbuliwe na magonjwa, akawe na afya njema na akili timamu mpaka anapomaliza unyonyeshaji kipindi cha miaka 2.